Wema.
Iko vizuri.
Mambo yanasemaje? Nashukuru Mungu. Dakika 90 za ligi kuu soka Tanzania bara, Dar es Salaam Derby. Azam FC dhidi ya Young Africans ikiisha kwa sare ya 0-0. Kitu gani ambacho unaweza kusema kwa kiufundi dakika zote 90?
Kwanza zimekutana timu ambazo hazijapoteza michezo yao ya ligi kuu msimu huu kama sitokosea. Ni moja kati ya kitu ambacho kimesababisha mechi kuwa na umakini mkubwa sana. Mechi ilikosa spidi, mechi ilikosa ubunifu, mechi ilikuwa na kuviziana sana, na hii ni kutokana timu zote katika msimu huu kutodondosha alama zote mazima kama sitokosea. Lakini in short, niseme tu kwamba kwa namna moja ama nyingine waliohusika zaidi kuifanya mechi kuwa ya kawaida dabi ya Dar es Salaam ni waamuzi ambao wamefanya mambo ya ovyo sana leo. Waamuzi wa mechi ya leo kwangu mimi, hawa ndio ambao walikuwa nawasema Wallace Karia waende mahakamani, ni waamuzi wa ovyo kupata kutokea.
Kama vitu gani ambavyo labda waamuzi wamepelekea labda kama unavyosema wewe?
Unajua mpira wa miguu namna ambavyo ulivyo, ukishasoma mwamuzi akishasoma attention ya kila timu, rekodi ya kila timu pindi inapokutana, lazima ingie na mentality ya game kwamba hii ni game ya aina gani. Mfano mzuri, waamuzi kutoka Misri hawakuwahi kuchezesha mechi ya dabi ya Kariakoo. Ziliwatosha dakika 10 tu kujua tabia za wachezaji wote na gemu wakaichezesha, hakuna aliyelalamika. Kwa nini? Walikuwa wanatekeleza misingi sahihi ya mpira. Katika msimu wa 25-26 hawa ndio waamuzi. Hii ndio seti mbovu kuliko seti yote hii hapa. Inabidi tuseme ukweli kuwasaidia kamati ya usimamizi na uendeshaji. Kama watakuwa na waamuzi hawajui kwamba ni offside, hawajui kwamba ni kona, wamekuja kufanya hawa ndio, hii ndio seti ya waamuzi ovyo kupata kutokea. Filimbi zinapokuwa nyingi katika mpira wa miguu, hii sio netball. Unaelewa vizuri? Hawa wanapaswa kuwa waamuzi wa vikoba. Ovyo kabisa mchezo wa mpira.
Yeah?
Yes. Waamuzi wa ovyo, sikatai. Attention ya game ya KMC, I mean game ya Azam na Young Africans ilikuwa ni mechi ambayo wanaviziana nani atafanya kosa, na ndio maana hatukuona ile endurance speed ya muda wote, lakini kwa asilimia kubwa waliohusika ni waamuzi.
Kwa hiyo ulivyosema mechi haina spidi, ukisema hii mechi ya leo ilikuwa ni mbovu na ni dabi mbovu, ni sahihi? Maanake watu wameanza kucomment hivyo.
Hii mechi waliosababisha kutokuwa na mvuto ni waamuzi. Filimbi zimekuwa nyingi sana kama netball. Ndio maana nikasema kamati ya usimamizi na uendeshaji, tunasema ukweli ili tuwasaidie. Kamati ya waamuzi kwenye hili imefeli.
Tuje sasa kwa upande wa makocha wote wawili, namna mbinu walizoingia nazo kuanzia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, lakini pia tuangalie viwango vya baadhi ya wachezaji.
Nachotaka ukisema bado niko pale pale, kwa maana kwamba ni mechi ya one mistake one goal, lakini kwa asilimia kubwa mabenchi ya ufundi yote, mi kilio changu ni kimoja tu, bwana nani wewe Isaya Dede, kilio changu mi ni kimoja tu, mabenchi yote ya ufundi yakuwa yalalamika kuhusiana na maamuzi ya waamuzi.
Kipi hicho?
Kwa mimi itosha kusema tu kwamba waamuzi hawa ndio waamuzi wa ovyo kupata kutokea msimu huu. Hilo alikwepeki, sio netball hii. Hawa ndio unaokitaka uthibitishe ninachokisema. Baada ya mechi kumalizika, waamuzi ndio wanazomewa kuliko wachezaji. Maana yake nini? Hii ndio seti mbovu. Hii ndio ya kwenda mahakamani iliyosema Karia hii. Hii ndio seti mbovu kupata kutokea. Tunasema ule ukweli. Hawataki watuletee waamuzi kutoka nje. Kwani Arajiga leo ana shida gani? Wakina Risasi na seti nyingine zile. Hii sio mechi ya majaribio. Na ubaya zaidi, mwamuzi ambaye amechezesha wakati ni mwamuzi mwandamizi tu, ana uzoefu hata kama ana beji ya FIFA, lakini unajua kuona mambo anakuja kuyafanya haieleweki, haiwezekani. Watu wametoka mbali kuja kuangalia mechi, unakuja kufanya maamuzi ya kipuuzi kama haya, haiwezekani.
Ndio, ukiangalia sasa kwa maana Young Africans yupo kileleni, lakini amevutwa pale kwa maana shati sasa kupunguzwa lile gepu la alama 5 mpaka kufikia nafikiri 3.
Yeah. Of course Yanga bado endelea kuweka rekodi kutofungwa mwaka mmoja na nusu sasa, na wasipozubaa huenda ikafika hata miaka 2.
Kitu gani ambacho unasema?
Unaelewa vizuri?
Wanaifukuza anniversary.
Wanaifukuzia anniversary Young Africans mwaka mmoja na nusu. Unajua kipindi hiki hata ndoa ikifikisha miezi 6 nashukuru Mungu anniversary tayari.
Lakini Young Africans mwaka mmoja na nusu, ziko ndoa hata miezi miwili hajamaliza hapa zimeachika. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kiupekee ni kwamba ukipata suluhu inabidi ushangilie kwa Yanga. Unaelewa vizuri? Ukipata, hii ndio mechi ya kujitangaza wewe, unapotaka jina lako likue, cheza na Yanga.
Eh?
Yes, ndio uhalisia. Wana simuona Libasege mkali baada ya kucheza na Yanga. Sasa wale uongo kweli? Si ukasema gari imewaka na wengine ndio uhalisia.
Kweli. Hii inatoa ishara gani kuona kwamba kwenye dabi Young Africans amepata sare sare hizi mechi ya Simba hii?